Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio mkutano kwa sababu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ABYCHAMI pamoja na mamake. Watu wanakuambia kwamba ABYCHAMI kashachachuka kweli kweli, kashaanza kuonyesha kwamba yeye ni fundi wa kukata mauno, licha kuwa mamake anakuambia huyu binti bana hajawahi kumjua mwanaume yoyote. Licha kuwa tetesi ni kwamba mara Marioo shazagamua, ndio maana kuna bifu kati ya Paula pamoja na huyu ABYCHAMI, hawaelewani kabisa sasa hivi kwa sababu mwanzoni tetesi zilianza kuonekana akiwa Marioo akionekana na huyu ABYCHAMI, licha kuwa wote ni wasanii na kulikuwa na project ambayo ilifanyika, tunaifahamu nadhani wote, na ngoma ambayo ni nzuri kweli kweli ya mwanadada ABYCHAMI featuring Marioo. Lakini kumbe za ndani ilikuwa ni kwamba Marioo alikuwa anazagamua huyu binti. Mama yake alikuja kukanusha akasema kwamba mara mambo yamekuwa hivi, akaenda vile, akarudi akakaa hivi, mara Paula ni mtoto wa ajabu, vitu kama vile. Lakini sasa kuna watu hapa wanasema kwamba mama pamoja na mtoto naona wanalazimisha kwelikweli kuingia mjini. Yani mamake na ABYCHAMI, lakini pia ABYCHAMI wanakuwa na force kufanya baadhi ya vitu waweze kuonekana. Lakini pia wengine wanasema kwamba mamake na ABYCHAMI anaonekana bado na utoto mwingi, anatamani pia na yeye aweze kuwa star, aweze kujulikana. Ndio maana huwa anajilazimisha kuweza kuonekana kwenye vitu vingine ambavyo hata havina maana. Sasa kuna video moja hapa ambayo imeweza kuonekana mwanadada ABYCHAMI akiwa anacheza kwelikweli, alafu mamake pia akawa ametokea akaanza kuonyesha pia kusapoti kazi ya binti yake. Binti ni kazuri jamani. Sasa hivi ABYCHAMI naweza nikasema kwamba kanazidi kutuvuruga sisi wanaume. Kanatuchanganya kweli kweli, unashangaa unaanza kuomba namba, unatafuta namba ya mtoto huyu ili uweze kumpata kumweka ndani, maana kanaita kweli kweli. Kako vizuri, siwezi kusema jamani mara si nini, hii mali iko vizuri kweli kweli. Tuangalie kwanza video afu tuje tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hii video kwa imepostiwa kwenye peji za udaku hapa. Mambo ni mengi, muda ni mchache, unaambiwa mambo ni mengi kweli kweli, lakini time huwa haitoshi. Huyu anasema kwamba say something nice. Anasema kwamba ndugu mtazamaji, umeona mbele ni binti aliyekuwa bikira huyu. Huyu ni binti ambaye mama yake anasema ni bikira, lakini mambo yake sasa hayaendani na sifa ambazo mamake alikuwa anampatia. So dunia imeshamharibu binti ya Sayuni. Nakumbuka zamani kanapiga gitaa, kanaimba nyimbo za kuabudu na tenza rohoni. Yani kiukweli nilikuwa natamani huyu binti aendelee kuwa hivi hivi, lakini cha ajabu amekuja kubadilika na akawa ni mtu ambaye anasikiliza nyimbo za dunia na kucheza na vitu vya ajabu. Watu wengi wanakuambia kwamba kipindi kile huyu binti ABYCHAMI anaingia rasmi kwenye game, aliingia kwa njia ya dini, akawa anaimba nyimbo za dini, akawa anaimba nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini kumbe safari yake ilikuwa ni huku kwa kina Marioo. Hata wamishionari pia wale wakoloni wa mwanzo, kuna wengine waliingia kama wapelelezi, wengine wakaingia kama wafanyabiashara, wengine wakaingia kama watu wa kueneza dini, lakini kumbe wote walikuwa ni wakoloni tu wanakuja kututawala sisi, na sisi tukaamini kwamba hawa watu ni wema, wametuletea dini, kumbe walikuwa ni wanyonyaji. Sasa huyu naye pia aliingia kwa njia ya dini, lakini kumbe alikuwa ni njia labda ya kuweza kutokea ili baadaye akija kubadilisha, msimshangae. Wasemaka katoto kamechachuka siku hizi, kamekuwa ni baraa. Alafu mbona kazidi kuwa kazuri? Kajala mzee sasa anamchukiaga Paula na mamake, wakati naye ni mtu mzima hovyo. Huyu mwanamke anamuongeaga Paula, anamuongea Kajala, anamuonaga Kajala ni mtu wa ajabu, wakati mwenyewe na binti yake ni wale wale, wala hakuna chochote, wala mimi sioni utofauti wowote, wote ni mle mle, mama na mtoto wote akili yao ni ile ile. Wasema katika kawaida jamani, mbona watu wanacheza ngoma za asili mbele ya mama zao wala hamsemi? Wasema kwamba wanawake itunzeni sana hii dunia, maana ndio sali pekee yenye wanaume. Wasema kwamba I can never be my mom. Wasema kwamba bikira anacheza bikira yake wi. Wasema nasemaje, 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 maneno kidogo, kumbe wao ndio tunatakataka kweli. Tutakutana mbele. Mwangalieni huyo mamake, huyo ndio aliyemtetea mwanae, Kumbe wote akili ni sita, yani ni zilo zilo, hawana kitu chochote kichwani. Yeye ndo alimsifia mwanaye na kusema kwamba mara ni bikira anajielewa, mara mwanaye hawezi kufanya vitu vya ajabu, wakati yeye mwenyewe anaonekana ni hovyo tu. Basi kwamba what if angeniua angenyoka mguu hapo juu tukaangalia vizuri. Basi kwamba bikira wetu huyo mmemuona. Basi kwamba naomba jina lake jamani please, miuno ya kishua hii jamani, sijui nimecheka nini mimi. Bikira Abby Chami kwenye ubora wake. Acheni basi bikira yangu jamani, bikira katika ubora wake kwenye moja na mbili, akijaribu kutupatia burudani hapa na pale tuweze kuenjoy kweli kweli. Bikira kwenye ubora wako, hakuna kitu hapo jamani, ni bure kabisa. Wasema nimeona jichupi la blue. Wasema haka ndo mlisema hajawahi kudinywa. Haka toto ni kazuri jamani, lakini tuongeeni ukweli, hakajajua hata mwanaume hata mmoja. Mamake anakwambia hivyo. Kwa hiyo yeye hajazagamliwa since day one mpaka leo hii tunapokaa hapa, unaambiwa hajazagamliwa kabisa. Mtoto bado mbichi, mtoto bado ni mpya kabisa. Jamani, mambo ni mengi, mambo ni hatari kwelikweli. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ukapata iliyoandikwa subscribe, baada tukia maki ngono kusema mara moja. Baada ya hapo nakuambia hakikisha kabisa upate taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunahakikisha tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online ili uweze kuenjoy na kupata taarifa zetu wana Together Online. Sisi kazi yetu kabisa kubwa ni kukusogezea wewe mwanafamilia wa Together Online taarifa ambazo kila wakati lazima uzipate. Huwezi kukosa taarifa ukiwa nasi kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha.